Kuna kicheko ambacho utakiona baada ya kuvuka. Sasa unaweza kusema kuvuka, kwani niko wapi? Kwani kuna ng'ambo? Kila mtu maisha yake yana sehemu ya pili, yana upande mwingine. Usihitimishe maisha yako kwenye hayo unayopitia leo, kwa sababu huo ni upande mmoja tu wa shilingi. Watu ambao tunasikia wanajua ni watu ambao wanapitia vitu vigumu sana, na baada ya kupitia vitu vigumu sana wanahitimisha kwa kusema haya ndiyo maisha yangu, sina sababu ya kuishi tena. Lakini kuvuka maana yake ni kutoka kwenye hali ngumu kwenda kwenye raha yako. Kuvuka maana yake ni kuhama kutoka kwenye machozi kwenda kwenye kicheko chako. Kuvuka maana yake ni kuhama kutoka mahali pa chini kwenda mahali pa juu. Kuvuka maana yake ni kuhama kutoka mahali pa machozi kwenda mahali pa furaha. Kuvuka maana yake ni kuhama kutoka mahali pa chini kwenda mahali pa juu. Kuvuka maana yake ni kuhama kutoka gizani kwenda nuruni. Kuvuka maana yake ni kuhama kwenye ujobless kwenda kwenye job. Kuvuka maana yake ni kuhama kwenye dharau na kwenda kwenye heshima. Hii ni kwa sababu kila pito nyuma yake kuna faida. Kila pito nyuma yake kuna heshima. Kila situation imewekewa solution na Mungu. Hakuna kitu utapitia leo kisiwe na jibu. Hakuna swali utakutana nalo leo lisiwe na jibu. Hakuna swali unaweza ukakutana nalo kwenye maisha lisiwe na jibu. Na Biblia inasema hivi, tafuteni kwenye hicho kitabu hakuna atakayekosa. Nafikiri ni Isaya 34:16. Isaya 34:16 anasema tafuta kwenye hicho kitabu hakuna atakayekosa. Tafuteni katika kitabu cha Bwana, which is Bible. Kitabu cha Bwana sio kitabu cha maarifa ya jamii. Kitabu cha Bwana bila shaka ni Biblia. Kwa hiyo Biblia ni kisima cha solution. Biblia ni kisima cha majibu. Biblia ni kisima cha majibu. Biblia ni kisima cha solution. Hakuna kipya unachoweza kupitia leo ukasema ni unique, ni cha kawaida. Hakuna tatizo ambalo ni special, yote ni madogo tu. So chochote unachopitia kina solution, kina jibu. Na Mungu hategemei kujibu. Mungu aliweka jibu kabla ya swali. Tukumbuke vizuri, Mungu hakuwahi kuanza na mwanzo. Mungu alianza na mwisho, ndipo mwanzo ukafuata. Kwa mfano, Mungu aliponitengeneza hakuanza na mimi kwanza, alianza na mwisho, kwamba namuhitaji mtu atakayeenda kunitumikia Ngulelo tarehe hii mwezi huu 2021, ndipo akanitengeneza baada ya kujua mwisho. Kwa hiyo Mungu wetu kabla ya mwanzo huwa anaanza na mwisho. Kabla ya maswali huwa anaweka jibu. Kabla ya magereza kuwepo, milango ya wewe kutoka ili kuwepo. So hakuna unachokipitia leo hakina mlango wa kutokea. Adui asikudanganye kwamba tatizo lako ni special, ni maalum, halitatatulika. Utatuzi uliwekwa kabla ya hiyo njia panda kuwepo. So kuvuka ni kutoka njia panda na kuingia kwenye direction ya kiungu. Leo Bwana atakuvusha na atakupeleka mahali katika jina la Yesu. Kuvuka ni kuondoka mahali ambapo sio paraa yako na kwenda mahali ambapo ni paraa yako. Kuvuka ni kuondoka, ni kutoka mahali ambapo si paraa yako na kwenda mahali ambapo ni paraa yako. Hii ni Mika 2:10 tulisoma last time. Luka, not Luka. Mika 2:10. Mika 2:10. Ondokeni mwende zenu, maana hapo sipo mahali paraa yenu. Kama kuna mahali ambapo sio paraa yako, kwa vyovyote hapo jirani sana kuna mahali ambapo ni paraa yako. So kila ambacho unapaswa kuapply ni kuvuka. Kwa hiyo kuvuka ni kutoka mahali ambapo sio paraa yako na kuingia mahali ambapo ni paraa yako. Na leo Bwana atakuvusha tena katika jina la Yesu. Bwana atakuvusha tena katika jina la Yesu. Kuvuka ni kuondoka, kuondoka ili kuangaza. Isaya 61, Kitabu cha Isaya sura ya 60 na mstari wa kwanza. Isaya sura ile ya 60 mstari wa kwanza anasema ondoka. Isaya 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Kwa hiyo kuvuka maana yake ni kuondoka ili kwenda kuangaza. Sisi ni taa, lakini maana imewekwa pataamua kama iangazie watu ama isiangazie watu. Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema hivi, taa ikiwashwa ikawekwa under, beneath, chini ya, itakuwa inawaka, lakini huku haitaonekana ikiangaza. Lengo la Mungu ni wewe kuonekana, lakini huwezi ukaonekana kama kuna mahali adui amekuingiza. So kuvuka ni kutoka mafichoni na kwenda mahali pa kuonekana, kwa sababu wewe ni nuru na tabia ya nuru ni kuonekana. Ndio maana nasema ondoka uangaze. Hajasema angaza ili uondoke, no, amesema ondoka ndipo uangaze. So hakuna namna nitaangaza bila kufanya maamuzi ya kuondoka mahali ambapo adui aliwahi kuniingiza, adui aliwahi kuniweka. Popote ambako adui amekuweka, leo unaweza ukafanya maamuzi ya kutoka na ukaenda mahali ambapo utaangaza katika jina la Yesu. Kitabu cha ni Mathayo 13 nasema sisi ni nuru. Ni 13:14 au ni 14:13? Tatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wanakutana na mambo madogo sana alafu wanaumia? Hii ni kwa sababu huwa hatuangalii nyuma ya hali kuna nini. Unaweza kuwa wewe ni jobless, hauna kazi miaka 10. Hii haimaanishi kwamba maisha yako ni kutokuwa na kazi. Mambo unayopitia hayaruhusiwi kudumu. Peke yako ndio unayeruhusiwa kudumu. Kwa hiyo hali ngumu haidumu, watu wagumu ndio wanaodumu. Nini cha kufanya? Ni kuvuka kwenye hali ngumu kwenda mahali pa raha yako. Kuna mazingira Mungu anakupitisha ili kuweza kumfunua, ili kuweza kumuonyesha uliyembeba. So hali ngumu unazopitia sio final destination, sio kituo cha mwisho. Hapo unapita ni njiani. Na hakuna shida ukisikia harufu mbaya ukiwa kwenye basi ukisafiri, kwa sababu bila shaka hujaenda kwenye dampo. Harufu unayoisikia kwa sababu ya dampo liloko jirani haitakusumbua, kwa sababu unajua pale unapita wewe unaenda stendi fulani ambayo haina hilo ambalo unalisikia. Chochote unachopitia kwenye maisha hakina ruhusa ya kukufanya utamani kuondoka duniani, kwa sababu hayo unayopitia baada ya hapo kuna kesho ambayo inang'aa na kutukuka sana. Wakati Daudi anauzwa, wakati Yusufu wanamuuza, wanasema hivi, ndio huyo muota ndoto anakuja, tumue, tumuuze kwenye lile shimo. Akaingia kwenye ile birika pale, akaenda akawa houseboy. Baada ya houseboy akaenda gerezani, lakini bado ikulu yake ilibaki pale pale. So mapito yako hayawezi yakafuta mahali pako pa juu. Na Biblia inasema kila mtu ana mahali pake pa juu. Iwe unadaiwa, iwe hauna nguo ya kuvaa, iwe hauna pa kulala, unalala kwenye mitaro, unalala kwenye makalvati, hiyo hali mbaya sana haiwezi ikafuta kesho yako. Kinachotakiwa hapo ni uwezo wa kusubiri na kung'ang'ana kuvuka ili kwenda kwenye utukufu wako. Biblia inasema vizuri sana kwenye Habakuki 3:19, ni 19 au 17, kwamba Bwana ndiye Yehova afanyaye miguu yako kuwa kama kulungu, atakuendesha hadi mahali pako pa juu. So kila mtu yuko njiani akielekea mahali pake pa juu. Haya unayokutana nayo sio mahali pako. Hapo uko tu njiani, unapaswa tu kuvuka ili kwenda mahali pako pa juu. So kuna mahali pako pa juu hutaweza kupafikia bila kufanya maamuzi ya kutaka kuvuka. Sasa kile ambacho adui anafanya ni nini? Mungu anapokupitisha kwenye hali fulani ni ili tu umfunue uliye naye ni Mungu wa namna gani. Ndio maana kwenye Danieli 6:27, Danieli sura ile ya 6 na mstari wa 27. Kwa nini Mungu aliruhusu Daniel apite akae kwenye kinywa cha simba? Ni ili watu leo tujue kwamba Mungu ana uwezo wa kumtoa mtu kwenye kinywa cha simba. Danieli 6:27, yeye huponya na kuokoa. Tusingeweza kujua kwamba Mungu anaokoa. Tusingeweza kujua kwamba Mungu anaponyesha kama Daniel asingekutana na kinywa cha simba. So hali ngumu unazokutana nazo, lengo kamili ni ili watu fulani wamjue Bwana kwa ishara na kwa miujiza uliofunua katika hali iliyo ngumu.
Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Daniel na nguvu za simba. Kwa hiyo leo tunamwabudu huyu Mungu kwa sababu anaponya, anaokoa, anaweza kumtoa mtu kwenye kinywa cha simba kwa sababu kuna walikutana na hali mbaya. Tukumbuke vizuri sana. Efeso 3:10 last time tulisoma. Efeso 3:10 anasema kwa njia ya kanisa aweze kuifunua hekima yake. So mimi na wewe ni icon ya hekima ya mbingu. Na hii hekima inaonekana pale tunapokutana na changamoto. Kuna mahali adui alikuingiza akaamini kwamba utajiua, lakini aliona hekima ya Mungu ikikutoa hapo mahali. Kuna madeni ulikutana nayo, adui akaamini utakuwa taira, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu bado anakuona uko vizuri, bado anakuona uko na sound mind, na hakika anasema basi huyu Mungu yuko sawa sawa. Kuna watu usiku na mchana wanabembea kwenye nyumba yao, wanafanya kila kitu usiku wa manane, wakiamini kwamba asubuhi tu watasikia yowe. Cha ajabu sana, asubuhi wanasikia mwanamke anaabudu huko shambani, wanasikia mwanaume mmoja anaabudu hapo mahali. Hii ni kwa sababu hali ngumu zinamfunua yule tuliyembeba. Ndio maana unasikia watu wanasema kwa nini Mungu alimfanya Farao akawa na moyo mgumu? Biblia inasema ni ili uweza na nguvu za Mungu zipande. Sasa kama adui alikushikilia hapo muda mrefu, Bwana atakutoa hapo katika jina la Yesu. Bwana atakutoa hapo katika jina la Yesu. Bwana atakutoa hapo katika jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka 3:7. Kutoka 3:7, Mungu anasema nimesikia, nimeona, nimesikia kilio, nimeona mateso na watokea sasa. Ni vizuri ukajua kwamba unamtumikia na umemchagua Mungu ambaye anaona unayopitia, anasikia unayo vile unalalama, unavyolia, na anaona kabisa unavyokuonea. Mungu atakutokea na hapo utavuka katika jina la Yesu. Exodus 3:7 anasema Bwana akasema hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. So Mungu anaona tunayopitia. So kuna Mungu anayerekodi mateso yetu. Alafu anasema na nimesikia kilio chao. Nini kitakachotokea? Nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mungu ni wa ajabu sana, maumivu yako anayajua. Atakuvusha katika jina la Yesu. Atakuvusha katika jina la Yesu. Mwanzo 19:29. Mwanzo 19:29. Mwanzo 19:29. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka sio Ibrahim, Mungu akamkumbuka wewe. Mungu akamkumbuka Onesmo, akamtoa Lutu katika maangamizi. Aha. Bwana amekukumbuka leo na atakutoa mahali katika jina la Yesu. Atakutoa kwenye maangamizi, atakutoa kwenye machozi katika jina la Yesu. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 19. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 19. Wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana. Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Tunajua Hana na Penina alivyokuwa anamkejeli, Penina alivyokuwa anafanyia dharau, anavyomfanyia mizaa, anavyomkatisha tamaa. Huyu mama akang'ang'ana kwamba Mungu nivushe hapa mahali, mahali pa kudharaulika, mahali pa kuonekana kituko, mahali pa masimango, mahali pa kusemwa, mahali pa kuonekana mimi sio lolote kwenye boma. Mungu vushae, Mungu vushae. Biblia inasema Mungu akamkumbuka. Mungu atakukumbuka. Na hiyo hali unayopitia, sihitaji kujua, kuna Mungu anayeona, kuna Mungu anayesikia maumivu, anafeel kama wewe, anakukumbuka na atakutoa hapo katika jina la Yesu. Utatolewa hapo katika jina la Yesu. Mathayo 24:13. Mathayo 24:13. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 13. Mathayo 24 na 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho kasatabaye. Mwenye kuvumilia si hadi jioni, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye vuka. Kumbe kinachohitajika kwenye hali yoyote ni kuvumilia. Kwani watu wanajua sina kazi, nimeona bora kujua. Nimeachwa, nimeona bora kujua. Usihitimishe maisha yako na hali unayopitia leo, kwa sababu kesho yako inang'aa kuliko leo. Again, usiseme maisha yako ndiyo haya, kwa sababu utukufu hauko ulikotokea, utukufu uko unakoelekea. Ndio maana kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na mstari wa 13. Wafilipi 3:13. Huyu Paulo mwenzetu mtume anasema kitu cha muhimu sana kwenye Wafilipi 3:13. Ndugu zangu, Sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Utukufu wa mtu haujawahi kuwa nyuma yake, utukufu wa mtu uko mbele. Naomba vumilia, we songa mbele, we songa mbele, wala usiogope maneno yao. Nilisema wape nafasi leo ya kusema huna kazi, wape nafasi leo ya kusema huna lolote, wape nafasi leo ya kusema unalala njaa, wape nafasi leo ya kusema hata unga tunamsaidia sisi, wape nafasi leo ya kusema hata sadaka huwa hana. Wakati wakisema hayo, kuwa bize kuvuka. Kesho watasema mengine mapya, kesho watasema mengine mazuri juu yako. Ninachoipenda jamii ni kwamba jamii inaendeshwa na matukio. Kama leo sina kiatu, jamii itasema sina kiatu. Kesho nikinunua fast jet, watakuwa wa kwanza kwenye mitandao kusema imekaa vizuri mai. Acha waseme. Kesho tengeneza habari ya kesho, tengeneza matukio ya kesho, tengeneza habari za kesho. Acha wakungojee kwenye mitandao, acha wakungojee kwenye boma. Wamesema kwisha kazi yako, usijitetee. Tengeneza kazi sirini. Hebu waka rohoni, hebu waka rohoni. Watakuwa wa kwanza kusema sasa ameanza kazi zake. Nasema vumilia, kwa sababu yaliyoko mbele yako ni mazuri kuliko ulikotokea. Kesho yako inang'aa kuliko leo. Anasema atakayevumilia, kitabu cha Mathayo, atakayevumilia hadi mwisho, huyo ataokoka na hali mbaya. Sio kuokoka kwa maana ya kuzaliwa mara ya pili, maana yake ataokolewa na ile hali mbaya, utatoka tu kwenye ile umaskini. Anasema lakini mwenye kuvumilia. Kwa hiyo uvumilivu ni moja ya silaha inayohitajika katika process ya kuvuka. Hii hali unayopitia sio ya kwako, hayo sio maisha yako, hayo madeni, hujaitwa kwenye madeni. Hapo unapita, unafanya tu zoezi la kulipa wengine, ili kesho wakati unalipwa ujue namna ya kupokea, usije ukapokea kwa miguu. Mungu anakutrain, Mungu anakuandaa. Wala wewe hukulazwa hospitali. Kipindi kile Mungu alikuruhusu tu kuangalia hodi zilivyokaa, ili baadaye uone unawasaidia kununua vitanda vya namna gani. Wewe sio mgonjwa kihalisi. Hapo unapita tu, hapo unapita tu, utavuka na kishindo chako kitasikika katika jina la Yesu. Lakini mwenye kuvumilia. Kwa nini nasema mwenye kuvumilia? Maana kuna hali unapitia mpaka mtoto anakutukana. Kuna hali mwanaume anapitia, mama anasema bora ningeolewa na yule mlevi, bora nilimkataa yule ambaye sasa hivi ndiye RC, yule nilimkataa sasa hivi ni RPC, bora ningeolewa na yule amekuja kuolewa na. Vumilia, kaa kimya, usijitetee, usijifafanue, usimtukuze, usimwabudu, kwa sababu anataka uende miguuni kumwambia niambie Eloi Eloi lama saba, sina chochote. Wewe vumilia, mwambie Mungu nivushe. Kuna siku badala ya kusema lolote atarudia majina yale yale aliyokuita wakati una fedha, aliyokuita wakati anataka ulewe na wewe. Wewe piga tu moyo konde, nyamaza, hapo utapita, hapo utavuka, hapo utakwenda, hapo utakwenda, hapo utakwenda. Mchungaji wako kanisani anaweza akakuweka kule nyuma, wewe hauna fedha, matajiri wakapewa kiti cha kwanza, line namba 1 kama tajiri, ukaonekana dekio. Kaa kimya, vuka, kaa kimya, vuka. Kesho wewe ndio utapewa lile kanisa, kesho wewe ndio utabadilisha yale mabati, kesho wewe ndio utanunua system ya muziki, kesho wewe ndio utakayebadilisha mazingira. Usijitetee, wewe vumilia tu. Atakayevumilia hata mwisho. Maana yake kila hali mbaya ina mwisho. Hiyo ndio maana yake. Kila hali ngumu ina mwisho. Unaweza kuwa unanuka kabisa, unaonekana ufai kabisa au una lolote. Kila hali mbaya imekuwa programmed kuwa na mwisho. Kila hali ngumu ina mwisho tu. Kila mahali watoto wanaweza wakaungana na majirani kukusema, baba anashindwa kununua hata kingamuzi, baba ameshindwa kulipia hata kingamuzi, tunakunywa chai ya rangi haina sukari, hana lolote, huyu mama hana lolote. Usijitetee. Waambie tu wanangu, kuna siku Mungu atatutokea. Waambie tu kuna siku Mungu atatutokea. Hiyo hali haitadumu, wewe ndio utakaye dumu. Hiyo hali haitadumu, wewe ndiye utakaye dumu. Hayo deni hayatadumu, wewe ndiye utakaye dumu. Hiyo hasara haitadumu, wewe ndiye utakaye dumu. Wache waseme, usijitetee. Wanasema wewe ni mzinzi, usijitetee. Usiape na Biblia na lamba. Acha waseme. Kesho watasikia unafufua wafu. Kesho watasikia unanyanyua watu kwenye wheelchair. Kesho watasikia unatenda maajabu. Acha waseme. Wanasikia umefilisika, unaishi kwenye single room na watoto wote. Anasema siwezi kumsalimia yeye na watoto na kabati na majani Na machupa ya chai, wote wako kwenye chumba kimoja. Waambie watoto wako, wafundishe tu watoto, waambie hii hali haitadumu. Waambie watoto hapa tunapita, hapa sio kwetu watoto, hapa tunapita, hapa tunapita, hapa tunapita. Na hapa ndipo wazazi mnapaswa kuwa makini. Wazazi, Biblia inasema wafundishe watoto katika njia inayofanya nini? Inayopasa. Mafundisho yanayozungumzia sio mahubiri. Watoto hawakamati mahubiri. Watoto wanakamata lifestyle ya baba na mama. Ongea yao ina nguvu kuliko Biblia. Matendo ya wazazi yana nguvu kuliko mafundisho. So vile mama unaongea kwenye hali ngumu, baba anavyojibu kwenye hali ngumu, mtoto atakuwa namna ile ile. Hali inakuwa ngumu, watoto wanalala njaa siku mbili, alafu wanaona baba na mama wanasema njooni sebuleni, watoto hatujala leo, ni siku ya pili, hapa tunapita, kesho tutakuwa tunasaidia watu vyakula, kesho tutalisha watu. Huko ndiko kufundisha watoto. Ukishaona mama, ukishaona mzazi mmoja anavuta watoto upande wake kwamba mimi nitawasaidia, achani na mama yenu hana chochote, mimi nitawavusha, huyo anatengeneza ndoa 70 za kesho ambazo ni kaburi. Sikuwahi kujua kwamba mwanamke anapaswa kuwa mwombaji. Sikusoma kwenye Biblia, nilimwona mama yangu akiomba, anaenda kwenye mikahawa, anafunga siku 3, anaweka kanga hapa siku 7 kavu, anarudi anatembea kwa miguu, mpaka leo ana alama. Hatukufundishwa kuomba, tuliona alivyokuwa anaomba. Sikufundishwa kuona rohoni, nilikuwa naona mama mtu akija nyumba, watoto anakielewa kuliko elimu yote yeyote yeyote. Na amfundishi kwa ubao atafua hilo ni sawa, kwamba Mungu ndiye chanzo. Awaambie kwamba hali hii haitadumu, watoto sisi ndio tutakaodumu, kesho tutalisha wengine, kesho tutalisha wengine. Tena watoto, naomba tuangalie mahali pa kupaki gari kwa sababu tutanunua gari. Tuangalie mahali pa kuweka nyumba ya pili kwa sababu tutajenga nyumba ya pili. Anza kumshukuru Mungu, watoto wataanza kufurahi. Lakini mzazi anapoamua kuwa shetani, anaongea kama shetani, atatengeneza ndoa za kipepo zenye majini ya kila namna kwa sababu ya jinsi mnavyoongea kwenye hali ngumu. Biblia inasema angalia usije ukamkufuru Mungu kwa sababu ya hali mbaya unayopitia. Angalia mama, usije ukawa kama mke wa Ayubu. Ayubu alicharazwa, alitandikwa, wife akamfata, akamwambia bado unajifanya unampenda Mungu, kufuru huyo Mungu. Usiruhusu hali ngumu zikamwekea Mungu wako maswali. Usiruhusu hali ngumu, usiruhusu mapito yakamfanya Mungu wako akaonekana muongo. Mwanamke mmoja alikosa hekima, akamwambia mzee, tulikuwa na mifugo, tulikuwa tunalisha watu, familia yetu ilikuwa na ndugu zetu wanakula wanakunywa. Leo Mungu wako ameacha, umetandikwa, bado tu, kwa nini usimkufuru? Ayubu alibaki pale pale, na Biblia inasema Mungu alimrejeshea Ayubu maradufu. Atakayevumilia atavuka tu, atakayeamua kusimama. Wafalme wa Kwanza 2:1, Biblia inasema jionyeshe kuwa mwanaume. Sio lazima uwe na jinsia ya kiume ili andiko lifanye kazi. Ni Wafalme wa Kwanza 2:1, si ndio? Wafalme wa Kwanza 2:1, I don't know. Eh? No, what? Nitafutie ile andiko tafadhali. Iko kwenye Wafalme. Thank you. Wafalme wa Kwanza 2:2, sorry. Wafalme wa Kwanza 2:2. Mimi naenda nje ya ulimwengu wote. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanatumia hivyo vocabulary, huu msamiati. Mtu akikaribia kufa asemi kwamba anakufa, anasema mimi naenda nje ya ulimwengu wote. Yaani maana yake naondoka sasa duniani. Anasema hivi, anaacha usia. Bas uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume. Manake mahali pa kusema Mungu hayupo, unasema Mungu ni wa kweli, Mungu si muongo, Mungu ni mkweli. Manake kwenye hali ngumu unaenda kwenye kuabudu, kwenye ukata, kwenye madeni, kwenye kusemwa, kwenye kuchekwa, bado unaweka mikono juu kusema bado wewe ni Adonai, bado wewe ni Elishadai, bado wewe ni Alpha, bado wewe ni Omega. Haui Mungu kwa sababu nimeshiba, haui Mungu kwa sababu na drive, niwe na drive, niwe nina njaa, niwe ninadaiwa, niwe sidaiwi, ni Elisha, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Niko ambaye upo tu. Mimi naenda kwenye njia ya ulimwengu, ujionyeshe kuwa mwanaume. Maanake hata kama ni mwanamke, hili neno halina jinsia. Maanake kujionyesha kuwa mwanaume, maanake thabiti, strong, imara. Hali ya uchumi haikuimbishi. Haitokei tu hali hii unaanza kuongea maneno ya kumtukana Mungu. Mpaka watoto wanagundua kumbe mkiwa na hela nyumbani ndio mama anamuhagi baba. Na sisi bila kujua unaiambukiza tu ile roho kirahisi sana. Watoto wanapoona hakuna 10, alafu wazazi wameshikana, wanasema watoto, Mungu anatuandaa, Tupate pa kuweka chakula kesho. Sawa, eh? Mungu anatuandaa. Baba ana kazi, mama ana kazi, lakini Mungu anayelisha ndege ambao hawajui kuabudu, Mungu atatulisha. Kwa vitoto vinakuwa vikijua kwamba kumbe Mungu ndiye aliyelisha baba zangu. Ndio maana wakina wale wazee wanaitwa wakina Yoshua, walipofika kwenye mto Jordan, Mungu aliwaambia wachukue mawe. Yale mawe yalikuwa ya kazi gani? Mungu aliwaambia wazi, chukueni haya mawe muyapeleke ili watoto wenu watakapozaliwa wapate ushuhuda kwamba niliwahi kuyafanya maji kwenye mto Jordan yakatindika, mkapita kwenye nchi kavu. Ili wajue matendo yangu, pelekeni haya mawe, mwambieni haya mawe mliyaokota pale ambapo maji yalisimama. Mungu alisimamisha maji tukapita pakavu, ili watoto wajue kwamba Mungu ni mtenda miujiza. Hali unayopitia, kile unachojibu kitamuonyesha mtoto na mtoto na mtoto wako baadaye kwamba hakika Mungu ni mtenda miujiza. Kumbuka, nabii wa kwanza wa watoto ni wewe, mwalimu wa kwanza wa watoto ni wewe, mwinjilisti wa kwanza wa watoto ni wewe. Na si kwa kuwahubiria, si kwa kuambia twendeni kanisani, jinsi unavyoongea kwenye hali ngumu. Yule mwanamke alimwambia Ayubu, kufuru. Maana yake Mungu ni feki, achana naye. Una madeni miaka 10, kama ni Mungu kwa nini asikutoe? Tunapelekwa polisi kila asubuhi. Watu wa madeni wa marejesho wanakuja hapa, tunaingia chumbani wote tunaongea uongo, wazazi hawapo. Chana nao. Akasema hapana, hawi Mungu kwa sababu nimelipa madeni. Ni Mungu tu. Biblia inasema jionyeshe kuwa mwanaume. Mwanamke ulioko hapa una uwezo wa kujionyesha kuwa mwanaume. Kujionyesha kuwa mwanaume maana yake ni kuwa na kifua cha kuzuia hali ngumu isikuondoshe. Yaani watu wanakuona barabarani, na ukishaamua kuvumilia, watu watakuona njiani una matatizo yote, lakini watakwambia tunaomba utukopeshe. Kwa nini? Umeamua kujionyesha kuwa mwanaume. Lakini hii unasema tu na mama mkwe, unasema tu na jirani. Ukija kanisani kila mtu anakuona ulivyorojeka, huko hivi, huko hivi, ukisukuma unaenda, kila mtu anajua huyu kuna kitu anapitia. Mungu anasema jionyeshe kuwa mwanaume. Daudi alifiwa na mtoto akasema vita viendelee kwa sababu siwezi kumrudisha. Alijionyesha kuwa mwanaume. Christopher Mwakasege anahubiri, mtoto anakufa kati kati ya semina, anaendelea na injili. Alijionyesha kuwa mwanaume kwamba hafe asife atabaki kuwa Mungu. Amejibu nilivyoomba, hajajibu, shauri yake. Jambo moja ninalojua, yeye ni niko, alikuwepo na ataendelea kuwepo. Jionyeshe kwa mwanaume. Wewe hali ngumu inakufanya unamtukana Mungu, hujawahi hata kufiwa. Hali ngumu tu, changamoto kidogo tu, Mungu gani huoni ndoa, uko wapi, mbona umeniacha, uko wapi? Anasema niko na wala sitakuacha. Dhoruba ilipotokea kwenye ile bahari, wanafunzi, Yesu alikuwa nao kwenye boti. Na wewe kwenye hii dhoruba, tufani unayopitia, Yesu yuko na wewe. Ataunyosha tu mkono leo, atasema utulivu, peace and be still. Tulia. Waebrania 6:12. Waebrania 6:12 anasema warithi, tunarithi kwa imani na kwa uvumilivu. Every one of us has faith. Kila mmoja wetu ana imani, lakini si kila mmoja wetu ana uvumilivu. Kila mmoja anaamini kwamba yes, mtumishi nitabirie, niombe. Wow. Kila mmoja lakini si wote wenye uwezo wa kuvumilia. Kuvumilia sio kucheleweshwa, ni kusubiri kilicho bora zaidi. Kuna mtu nakaa naye alafu Mungu ananiambia habari zake labda baada ya mwezi. Kwa nini asiniambie tarehe 1 niliyokutana naye? I don't know. Kuna maswali mengine utamuuliza Mungu. Kwa nini kuna mtu alifunguliwa jana badala ya kufunguliwa mwaka jana? Sijui. Labda Mungu alikuwa anafundisha kitu fulani. Kwa kuna maswali mengine utaenda kumuuliza. Ajibu asijibu, yeye ni Mungu. That's all. Anasema ili msio wavivu bali mkawa wafuasi wa hao wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Sijui kama unanielewa. Umenielewa mtu wa Mungu? Mithali 8:23 I think. Mithali 8:34, sorry. Mithali 8:34. Mithali 8:34, ana heri mtu yule anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu. Subira haina msimu.
Akisubiri siku zote kwamba kuna siku nitakumbukwa. Sara alikumbukwa, Ibrahim alikumbukwa, Nuhu wakati wa gharika alikumbukwa, fulani alikumbukwa, Ana alikumbukwa, na Mungu wangu ni huyo huyo, na kusubiri nikumbuke. Nasemwa ndio na kukumbuka. Huna lolote wewe, mchawi tu, na kusubiri. Huna lolote, huna hata sadaka, na kungoja na kusubiri. Kuna jambo moja atalifanya, atawanyamazisha hawa. Kwa hiyo kwenye kusubiri huwa linazaliwa jambo la kunyamazisha wakina Penina. Rumi 12:12. Rumi 12:12. Rumi 12:12. Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Okay. Mhudumu anaitwa nani? Okay. Kusubiri kwa Kiingereza inaitwaje? Nikitaka kukwambia mimi nisubiri hapa. Wait, si ndio? Anayesubiri atakuwa anaitwa nani sasa? Kama waiter, right? Kwa hiyo anayesubiri anaitwa waiter. Okay? Kazi ya waiter huwa ni nini? Kama wewe ni waiter, endelea kuhudumu kwa kuomba. If really you are a certain waiter, do what waiter does. Waiter, or neno waiter limetokana na wait. Kwa hiyo anayengoja anaitwa waiter. Waiter kule hotelini kazi yake ni kufanya nini? Kama kweli wewe ni mtu unaye wait katika Bwana na ni waiter anaye wait, endelea kumhudumia kwa kuabudu na kuomba. Kwa hiyo kipindi cha kusubiri sio kipindi cha kukaa hivi namngoja Bwana. No, ni kipindi cha prayer. Yakasatabaye. Kwa jina la Yesu ninavuka hapa, hapa ninapita, hapa ninapita tu kwa jina la Yesu, hapa ninatoka tu. Mimi ni msaada kwenye hili taifa, mimi nitalisha maskini, mimi nitaajiri watu, hapa ninapita tu, mimi nina majengo, hapa napita tu. So waiter anayewait lazima afanye kazi kama waiter ya kumhudumia Bwana. Sasa tunamhudumiaje Bwana? Prayer, worship, praise. Ukiona mtu anayepitia magumu alafu anaacha ibada, huyo ni waiter ambaye hafanyi kila ambacho mawaiter wa wanafanya. So huyo mtu kihalisi hawait. Kwa sababu waiter ambaye ana wait lazima afanye kazi kama waiter. Na waiter huwa anahudumu. Anyway, unaweza kuwa umenielewa. Si ndio? Mithali 8:30, all right, hapa hapa. Tusome tena. Tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Yakobo 5:11. Kasatabaye. Yakobo 5:11. 1 2 3 go. Please, naomba urudie. Naomba urudie. Wait. Heri maana yake nini? Blessings. So kuna heri kwenye kusubiri. Kuna baraka kwenye kusubiri. Kuna heri kwenye kungojea. Kuna baraka kwenye kusubiri. So wale wenye uwezo wa kuwait, wale mawaita wenye uwezo wa kuwait, wao ni heri. Kwa sababu Mungu atawakumbuka na atawatokea. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Mmeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye nini? Anasema hivi, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Then mmesikia habari za subira, uwezo wa kungojea wa Ayubu ambaye aliambiwa kufuru Mungu, huna hata mia, unasema Yesu ni Bwana, kufuru tu, huna hata nauli, huna hata mafuta wewe, kufuru, unapitia machungu ya kufuru. Jamaa akasubiria, akasema no, namgoja Bwana, bado yeye ni Bwana, bado yeye ni rehema. Na akawa heri kwa sababu alirudishwa maradufu. So kuna marejesho kwenye subira.
Unanielewa? Mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Asingesubiri Mungu asingeonekana. Angeweza kusema mpaka sasa sijajenga pale mbali, masuala ya maombi kitu gani bwana wewe? Watu wengine tu ndio wanaoshuhudia, watu wengine ndio wanafunguliwa, watu wengine ndio wanaonekaniwa kitu gani, watu wengine wanashuhudia tu mikopo imeisha, mikopo imeisha. Alikuwa na uwezo wa kungoja. Na kila mtu mwishoni akasema hakika. Kwa hiyo hali yako ngumu inamtambulisha Mungu ni nani. Alright. Kwa nini leo tunasema Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye huruma? Ni kwa sababu ya situation ya Ayubu. Kwa hiyo Ayubu angekwepa ile hali, asingeweza kumfunua Mungu. Zaburi 37:10, andiko langu la mwisho. Zaburi 37:10. Zaburi 37:10. Nitataka tusome wote kwa pamoja. Zaburi 37:10. 1 2 3 go. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hatakuwapo. Utapaangalia mahali pake, wala hatakuwapo tena. Yaani kuna mwenye haki yuko kwenye madeni. Kuna mwenye haki yuko hospitali. Kuna mwenye haki anachafuliwa sana. Kuna mwenye haki hana hata maji ya kunywa. Kwa hiyo ulishamjua kwamba ni mtu anayepatikana mahali pagumu. Lakini Bwana, subiri kidogo leo, Bwana atamvusha wala hataonekana tena kwenye hali ngumu. Bwana atamvusha wala hatapatikana tena kwenye madeni. Bwana atamvusha wala hatapatikana tena kwenye nyumba za kupanga. Bado kitambo kidogo, kidogo tu, kidogo tu. Wanaokuonea hata na wao mahali pao pataonekana tena. Unajua kuna watu wanakuonea sana. Kuna watu ambao sio haki. Yaani mtu anayekuonea mchawi yule hana haki. Subiri kidogo, mahali pake hapataonekana tena duniani. Kwa nini? Mungu alikuwa tayari kuua kule Misri kwa ajili ya watoto wake kuvuka. Mungu alitaka Israeli wavuke, watoke Egypt, watoke Misri waende Israel. Farao akawa mbabe. Mungu akaua watoto wake ili watoto wake wavuke. Mungu anapotaka uvuke, chochote kinachokuzuia kinaondolewa. Yale magonjwa mahali pake hapataonekana tena. Wale wasio haki kwenye biashara mahali pao hapataonekana tena. Kumbuka nilisema kitu muhimu sana, kuvuka ni vita. Kwa sababu adui anashangilia wewe kuwa kwenye hali ngumu. Kuvuka ni nini? Kuvuka ni vita. Kama kuvuka ni vita, shetani hawezi akafurahia wewe kuvuka. So hakuna kitu chenye upinzani kama kuvuka. Kuna situation unapitia, Mungu alitaka upitie tu kwa wiki moja tu kwa ajili ya utukufu, lakini shetani amefanya miaka 10. Kwa hiyo kuna kushikiliwa pia kwenye hali ngumu. Ndio maana nilikupa andiko la Ezra 8:31 kwamba tukiwa njiani kwenda Yerusalemu kwenye raha yetu, mkono wa adui alafu na wanaotuvizia. Ezra 8:31. Ndipo tukasafiri, maana yake tukavuka toka mto Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, kwenda kwenye raha yetu. Na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui. Maana yake kuna mkono wa adui ulikuwepo kwenye process ya kwenda Yerusalemu. Again, sikiliza. Na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutuvizia njiani. Ndio maana kuna mtu akitaka kuvuka kutoka kwenye madeni, ile anataka kumaliza anataka kumalizana na madeni, pap, linatokea deni lingine. Kuna mtu wakati anataka kumalizia msoto fulani, anasikia mtoto ameanguka, kwa hiyo tumekopa hapa dukani 500,000 tukamkimbiza hospitali. Kuna mtu anasema sasa nataka nitoke kwenye madeni, nataka nivuke. Wakati anamalizana na deni la mwisho, anaambia mtoto amevunja side mirror ya gari ya mwinjilisti, na mwinjilisti amesema gari zima lipigwe rangi. Naomba nikopeshe 300,000, unajua bwana nisaidie tu. Kwa hiyo anaviziwa. Kwa hiyo mchakato wa kuvuka una upinzani. Sijui kama umenielewa. Mchakato wa kuvuka una nini? Naomba nirudie. Mchakato wa kuvuka una upinzani. Ndio maana kwenye Efeso 6 anasema hatimaye Hatimaye, hatimaye, hatimaye mzidi kwa nini? So lazima uengage nguvu za Mungu. Kwa hiyo kuvuka sio karama kwamba utajaliwa one day. Kuvuka huwa hakutokei kwenyewe. Kuvuka kunasababishwa kwa vita. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sio kama mmenielewa vizuri. Kumbukumbu 2:24. Kumbukumbu 2:24 anasema ondokeni. Bwana nimewapa nchi, nendeni kwenye hiyo nchi, ila please fight. Fight. Nimewapa kuana, lakini fight. Kumbukumbu 2:24. Ondokeni, mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshbon mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki. You see? Anzeni kuimiliki. Alafu fanye nini? Nchi ni ya kina nani? Ni yenu. Si ndio bwana eh? Nchi ni yenu, ni haki yenu. Kuvuka ni haki yako. Lakini fight, shindana, kwa sababu nguvu za giza, nguvu zilizokushikilia zina enjoy wewe kukaa pale pale, zina enjoy wewe kukaa pale pale. Shetani ni mtu wa stagnation, shetani ni mtu wa kudumaza watu. Mungu wetu ni Mungu wa mwendo. Ndio maana anasema mtaenda mbio upesi sana. Isaya 5:26, Isaya 5:26, Isaya 5:26, Isaya 5:26. Naye atatoka bendera mataifa toka mbali, naye atawapigia miunzi tokea mwisho wa nchi, na tazama watakuja mbio mbio upesi sana. So Mungu wetu ni Mungu wa speed, shetani ni mtu wa stagnation. Utakumbuka vizuri sana kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, Mungu anawaambia mmekaa hapa muda mrefu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa mwendo, ni Mungu wa mwendo. Unachokianzisha anataka kiwe na mwendo. Ndio maana kwenye Mithali 4:18, Mithali 4:18 anasema njia ya mwenye haki, yani wewe Mkristo, ni kama mchana unaong'aa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo mafanikio yetu na mwendo wetu na kuvuka kwetu hakuna ukomo, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa mwendo. Waebrania 12:1, Waebrania 12:1 anasema nendeni, wekeni kila mzigo kando ili mwende mbio, kwa sababu life ni race. Life ni race, ni marathon. Ukisimama utachelewa kwenye kombe lako la dunia ambalo Mungu anataka ulifikie, ulienjoy hapa hapa. Achana na kombe la kule mbinguni, ile taji ya pale mbinguni. Kuna heshima ambayo Mungu anataka uiwahi mahali fulani. So life ni race. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza nafikiri ni 9, anasema maisha ni mbio, tukimbie, ni race, ni marathon, tukimbie. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa speed. Lishetani ni lijitu la stagnation, ni lijitu la kudumaza, linataka ukae pale pale. Hali ambayo ulitakiwa tu kupita uelekee mahali pako pa juu, shetani anapafanya kuwa final destination, shetani anapafanya kuwa stand yako ya mwisho. Leo lazima tufanye maamuzi. Israel walikaa miaka 430, Biblia inasema utumwani. Mungu akasema no, sasa nawatokea, ninawatoa. Kutoka 19 Biblia inasema Mungu akawatoa, Mungu akawapandisha, Mungu akawapandisha, akawapeleka wapi? Ni vizuri wakawa na mahali pa kuandika. That spirit must die from today forward. Mungu akafanya nini? Akawatoa mahali pa utumwani, ufukara na dharau. Mpaka leo Israeli inatawala. Mungu akisha kuvusha hakuna kurudishwa nyuma. My friend, unarudije? Unarudije? Unavukaje? Unavuka kwa kupigana. Usitake mtu apigane kwa niaba yako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mikono isiyoonekana kwenye ulimwengu wa roho, kila kamba iliyo